Ambaye tumetumika naye mwanzoni kabisa mwa madhabahu hii, na alikuwa na binti yake wa pekee. Tulikuwa naye na tulimuona Mungu pamoja naye. Kulingana na madhabahu kuhama kusogea huku ikamfanya tutengane naye. Alipotelewa na binti yake, kwa maana kwamba binti yake alifariki, binti yake wa pekee, lakini ndani ya moyo wake hakuona kumhukumu Mungu na kumlaumu Mungu. Ameona siku ya leo aifanye kuwa ni siku ya kumrudishia Mungu, si machozi ya huzuni tena, ni machozi ya kukubaliana na kile kilichotokea na kumpa Mungu utukufu kwamba yeye ndo aliyetoa na sasa yeye ndo aliyechukua. Kwa hiyo moyoni mwake anasikia amani, anasikia kumtukuza Mungu kwa sababu binti yake ni binti ambaye alikuwa anamwamini Mungu, na hivyo akasema, hapana baba, natamani nije kumrudishia Mungu heshima, utukufu pamoja na familia yangu, niifanye ibada hiyo ya Jumapili kuwa ni ibada ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kile kilichotokea. Ni wachache wanaweza kukubaliana na hili na kuweza kufanya siku ya kumshukuru Mungu. Ni wachache sana. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yake, na hilo ndilo limewafanya waweze kusogea mahali hapa. Basi tupige Mungu makofi kwa ajili ya familia hii. Ongeza makofi tena kwa Mungu. Sio jambo rahisi. Wengi wakati kama huo ni wakati wa kumlaumu Mungu, lakini yeye ameona huo ni wakati wa kumshukuru Mungu. Ongeza makofi mazuri tena kwa Yesu. Mungu awabariki sana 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 familia yote kiujumla, kwa nafasi ya kila mmoja mmoja, mubarikiwe sana. Kama kuna neno, karibu sana.
Haleluya, kuna kitu nimekisahau.
Amen.
Unajua katika changamoto hii nilimwona Mungu sana. Sijawahi kupungukiwa na kitu.
Hallelujah.
Wengi wana ndugu lakini wao hawaoni.
Yes.
Mimi nasema kwamba kweli nimepata ndugu, Mungu amenipa watu. Ndio nasema kwamba huyu ni mamangu, lakini dadangu mkubwa ambaye amenilea tukiwa mdogo. Yaani huyu alikuwa nyuma.
Hallelujah. Hallelujah.
Nyuma. Na nashukuru pia Mungu, mume wangu hajaniacha mimi. Wengi wameacha, tukienda kwenye mazoezi wengi wanaachwa na ume zao. Lakini mimi sijaachwa, mimi ni nani?
Hallelujah. Yes.
Namshukuru Mungu sana. Na kwenye msiba pia nimeona Mungu akifanya kitu kikubwa sana.
Powerful. Amen.
Amefanya mambo mengi mno. Mpaka nimesema Mungu nakushangaa.
Amen. Hallelujah.
Nilitegemea nitendewe lakini sio kama nilivyotendewa hivi.
Yes.
Namshangaa sana Mungu. Yaani nina mengi sana ambayo ameyatenda Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Utukufu kwa Bwana. Ongeza makofi mazuri. Ongeza makofi mazuri tena. Hallelujah. Tembea, tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea tu.
Huyu mama aliyevaa nguo nyeupe anaitwa Violet Tobias, ambaye tumetumika naye mwanzoni kabisa mwa madhabahu hii.